Habari familia, hujambo na karibu tena katika kipindi hiki cha Bobea Andikoni, wasaa ambao tunajikita kuingia katika maandiko na kuyachunguza kama yalivyo. Na tunaendelea na series yetu ya masomo 13 ambayo inaeleza juu ya matukio ya wakati wa mwisho. Na huu ni wakati wa mwisho wa maisha ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Na somo letu katika juma hili ni somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema Karipio, Majuto na Toba. Karipio, Majuto na Toba. Na tunaangalia kitabu cha Mathayo 26 fungu la 57 mpaka 27 fungu la 10. 26 fungu la 57 imeandikwa, nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Mimi nalichukulia kama fungu letu kuu. Yesu anakamatwa kisha anapelekwa katika kikao au katika baraza, katika mahakama ambayo ilikuwa inaitwa Sanhedrin, ambayo iliwajumuisha waandishi, lakini pia wazee na watu mbalimbali ambao walikuwa wanaheshimika na wanaonekana kabisa ya kwamba wanaweza kufanya maamuzi katika kipindi kile. Sasa juma lililopita tulimwangalia Yesu akiwa katika bustani ya Gethsemani, na tukaona kabisa Yesu anakumbwa na mtanziko mkubwa, stress nyingi, mawazo mengi kiasi kwamba mishipa yake ya damu inapasuka na kupitisha damu katika matundu ya jasho, ambayo tukaangalia kwamba ni hali ya kiafya ambayo inatokea pale ambapo mwanadamu anakuwa na mtanziko mkubwa, anakuwa na stress nyingi kiasi kwamba hiyo mishipa iliyo karibu na mirija ya kutolea jasho nje ya mwili inapasuka kisha kupitisha damu katika hayo matundu na kuitoa nje ya mwili. Hali ambayo inasemekana haijawahi kutokea kwa kiumbe chochote au kwa binadamu yeyote isipokuwa huyu Yesu aliyeshuka akiwa nusu Mungu na nusu mwanadamu. Sasa Yesu anakamatwa, na juma lile tuliona kabisa Yuda anakuja anamtambulisha Yesu kwa wale ambao aliwapeleka mpaka mahali ambapo Yesu alikuwepo. Na tunaona muujiza unatokea ambapo Yesu anamponya Malko ambaye alikuwa amekatwa sikio na Petro katika hasira za Petro za kutaka kumwokoa Yesu kwa nguvu za kibinadamu. Anamkata sikio Malko, lakini Yesu anamfokea Petro na anamkanya akimwambia ya kwamba mimi nina uwezo mkubwa na ningeweza kushusha hata majeshi 12 ya malaika, lakini sijafanya hivyo. Wewe unajifanya kutoa upanga, unadhani unaweza kusimama katika hili. Kisha Yesu anamponya huyu Malko. Lakini cha ajabu tunawaona kabisa hawa watu ambao wamekuja kumkamata Yesu wanaona muujiza mkubwa namna hii, lakini bado kutokana na shetani kuwafumba akili yao wasishindwe kung'amua kile ambacho kinatakiwa king'amuliwe kama binadamu, wanaendelea kumsogelea Yesu ili wamkamate. Na wanapomuuliza ya kwamba Yesu anawauliza kwamba mnamtafuta nani? Nao wanasema tunamtafuta Yesu. Anawaambia ni mimi. Ghafla nguvu kubwa inakuja na kuwaangusha hawa watu, lakini wanaanguka. Wanaposimama tena hawasahau, hawaogopi, hawaachi mawazo yao ya kwenda kumkamata mtu ambaye nguvu kubwa imewaangusha. Wanaendelea kumkamata. Namna gani ambavyo shetani anaweza kukupumbaza usiweze kuwa na utambuzi mzuri wa kung'amua wakati wa kuondoka na wakati wa kutulia. Baada ya hapo Yesu anachukuliwa, na ndipo somo la juma hili linaanza. Yesu anachukuliwa, na Yesu anapochukuliwa anapelekwa katika Sanhedrin. Hili lilikuwa baraza ambapo liliwajumulisha wazee, lakini waandishi na Watu mbalimbali ambao walikuwa wanaheshimika na ambao walionekana ya kwamba wanatosha kabisa kufanya maamuzi. Na huu unakuwa wakati mgumu sana kwa hawa wazee, makuhani, waandishi, kwa sababu wanatafuta sana sababu ya kumshtaki Yesu, lakini wanaikosa. Lengo lao moyoni mwao ikiwa ni chuki, na wakitamani sana kuhakikisha kwamba wanamuua huyu Yesu au wanamshtaki huyu Yesu ili afe. Lakini jambo kubwa ambalo Yesu alikuwa makini nalo, alichunga sana kile alichokiongea, alichunga sana kila kitu alichokifanya, akihakikisha ya kwamba hakuna sababu yoyote ambayo ingetosha kuwawezesha hawa watu waweze kupata sababu ya kumshtaki Yesu. Kwa hakika walipotazama katika maisha ya Yesu, waliona hakuna sababu yoyote ya kumshtaki. Ndipo kuhani mkuu akamuuliza Yesu kuhusu yeye, mafundisho yake, lakini pia na wanafunzi wake. Yesu akaeleza waziwazi ya kwamba kila kitu nilichokifanya kilikuwa waziwazi. Hakuna kitu ambacho nilikifanya kwa uficho. Kwa hiyo watu wote hawa wanafahamu kila kitu nilichokifanya. Wanaweza wakashuhudia kama kuna jambo lolote ambalo nimewahi kukosea au nimewahi kufanya tofauti au nimewahi kufanya uasi. Kuna mmoja wa maafisa ambaye alidhani kwamba Yesu amejibu vibaya, kwa hiyo akampiga kofi Yesu. Alipompiga kofi Yesu, Yesu akajibu akasema, ni nini ambacho nimekosea? Kama nimesema vibaya, shuhudia ubaya wangu uko wapi? Aibu ikambaki huyu aliyempiga Yesu akidhani ya kwamba amefanya vizuri. Viongozi wakala njama ya kuleta mashahidi wa uongo ili waweze kumshuhudia Yesu na kumtia Yesu matatani, lakini wote walioyasema yalikuwa hayana ukweli wowote, na kwa kila walichokisema kilionekana hakina mantiki. Ikabidi tu wabadilishe au wabatilishe maneno aliyoyasema, wakamshuhudia kwamba huyu Yesu alisema ya kwamba anaweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku 3. Eti hiyo ndo ikawa sababu ya kutosha kumuua Yesu. Lakini Yesu alichokuwa amekisema, yeye alikuwa amewaelekeza vizuri kabisa ya kwamba livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku 3. Na alikuwa hamaanishi hekalu la kidunia walilokuwa wanalifikiria, alikuwa anamaanisha mwili wake mwenyewe, ya kwamba watakapomuua baada ya siku 3 atafufuka. Kwa hiyo alikuwa anatoa unabii kwa ajili yake mwenyewe, lakini kwa sababu ya akili finyu ya wanadamu hawakuweza kuelewa na wakamshuhudia kwamba hilo lingepaswa kumshitaki huyu Yesu. Inasikitisha kiasi gani! Lakini baadaye sasa kuhani akamuuliza Yesu ya kwamba nasikia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Je, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu alijibu vizuri bila kupepesa macho ya kwamba mimi ndiye. Na ninafurahi na kushangazwa kidogo kwa namna Yesu ambavyo alifanya. Kulikuwa na tuhuma nyingi ambazo zilikuwa zinanenwa juu yake, habari nyingi za uongo ambazo alikuwa anaelezwa, anasemewa vibaya na anayasikia yote, lakini hakujibu neno lolote. Lakini alipofika katika swala la utambulisho wake ya kwamba je, wewe ni mwana wa Mungu, hakuacha kutokulijibu hilo. Akasema mimi ndiye. Najifunza jambo kubwa zaidi ya kwamba tunaweza tukashitakiwa mambo mbalimbali, tukasemewa uongo kwa mambo mbalimbali katika maisha yetu, lakini tutakapofika katika swala la kueleza juu ya utambulisho wetu, ni lazima tusimame wazi wazi na kueleza wazi wazi ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kueleza wazi wazi na kutambulisha utambulisho wetu pasipo kuogopa mtu yoyote. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema, atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu, kwa sababu alitambua umuhimu wa kila mtu kutambua utambulisho wake pale anapokuwa mbele ya watu ambao wanamuuliza juu ya msimamo wake dhidi ya Mungu. Baada ya Yesu kusema hivyo, wakashangilia sana. Wakasema, mmeona anasema dhihaka na anakufuru akisema yeye ni mwana wa Mungu, na nyie mmeshuhudia. Basi Yesu akachukuliwa, akateswa, akatemewa mate, akapigwa, akadhalilishwa vibaya mno kama nabii wa uongo. Inasikitisha kiasi gani juu ya namna ambavyo sisi wanadamu tunaweza tukasimama na kumsaliti na kumshitakia Mungu wetu kwa namna ya unyama namna hii. Lakini alikuwa anatoa uhai wake kwa ajili ya wote walio duniani, wakiwemo hata hao hao ambao wamemtukana kwa kipindi hicho. Hilo ni jambo kubwa la kwanza ambalo tunajifunza kutoka katika somo hili. Lakini jambo la pili, kuna mambo kadhaa ambayo tunayapata sasa kutoka katika maisha ya Yuda. Labda ulikuwa umemsahau Yuda ni nani. Yuda ni yule mwanafunzi wa Yesu. Yuda ni mwanafunzi aliyekuwa mahiri sana katika kujua pesa na katika kujua matumizi ya pesa, ambaye tunaweza tukasema alikuwa mhasibu mzuri sana katika kipindi kile. Tunaweza tukakumbuka hata kile kipindi ambapo yule mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba alipoenda kutoa sadaka yake kwa Yesu kwa kumwagia mafuta Yesu katika miguu yake na kumsafisha vizuri kabisa kwa manukato ya gharama sana. Yuda alieleza ya kwamba ilikuwa ni ubadhirifu, kwa sababu yale manukato ya gharama kabisa yangechukuliwa na yakapelekwe kuuzwa ili watu maskini waweze kusaidiwa. Yesu akasema, ninyi ni wanafiki. Yuda alikuwa hapangi kifo cha Yesu. Alipofanya maamuzi ya kwenda kumtambulisha Yesu, yani anapoenda kumsaliti Yesu, alikuwa hapangi kifo cha Yesu. Yeye alikuwa na mawazo tofauti kabisa, akijua ya kwamba hawa hawamjui Yesu. Wakienda kumkamata Yesu, kwa mimi ninavyomfahamu Yesu, atapotea. Na aliwahi kuwa ameshuhudia vipindi mbalimbali ambapo Yesu alikuwa anapotea. Kila akienda kukamatwa anapotea. Kuna kile kipindi ambapo walimtoa sinagogini, wakamuondoa, wakampeleka sehemu ili waweze kumtupa katika bonde fulani, alipokuwa amenena maneno kadhaa hapo hekaluni yaliyomuhusu yeye kama Mungu, akieleza ya kwamba hata kabla ya Ibrahimu alikuwepo na mambo mengi mengi hapo aliyokuwa ameyasema. Lakini Yesu akapita katikati yao na akaondoka. Lakini kuna wakati mwingine tena walitaka kumkamata Yesu, lakini Yesu akapita sehemu nyingine akaondoka. Sasa Yuda kwa ufahamu wake wa kibinadamu alijua kabisa ya kwamba Yesu ninavyomfahamu hataweza kukubali asogee mbele yao akamatwe na ateswe. Kwa hiyo atakimbia. Mimi nitakuwa nimezipiga hizi hela ambazo nazichukua, alafu wao pia watakuwa wamepoteza. Ambacho Yuda hakujua ya kwamba muda wa Yesu kusulubiwa ulikuwa umewadia. Maneno yote ambayo Yesu alikuwa anayaeleza juu ya habari zake na juu ya kufa kwake, Yuda alikuwa ameyapuuzia na alikuwa anafunika masikio. Kwa hiyo hakutambua ishara za nyakati. Hakuwahi kujiona kama adui wa Yesu, na kwa kweli hakutamani hata siku moja awe adui wa Yesu. Sasa kuna mambo sita hapa ambayo yalikuwa ni changamoto ambazo Yuda alikuwa nazo, na hizi changamoto ndizo ambazo zilimpoteza Yuda. Mimi na wewe kama tutazifahamu hizi changamoto na tukazishughulikia mapema kabisa katika maisha yetu, tutakuwa tumepona. Lakini kama tutaendelea kuzipuuzia na kuzilealea, tutapotea kama Yuda alivyopotea. Jambo la kwanza kabisa, hakujua matokeo ya kile alichokuwa anakifanya. Yuda hakujua kabisa nini ambacho kingetokea.
Alikuwa anadhani kwa namna tofauti kabisa ya kwamba angeweza kutajirika, angepata zile pesa na Yesu angewapotea. Hakujua ubaya wa dhambi ile aliyoifanya. Mara nyingi katika maisha yetu kuna dhambi ambazo tunazifanya tukidhani ya kwamba ni rahisi tu na hazina matokeo yoyote makubwa katika maisha yetu au baadaye huko kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Lazima tuwe makini kwa kila ambacho tunakifanya, kwa sababu kila unachokifanya leo kina matokeo yake siku zingine zijazo. Yuda alijaribu kumlazimisha Yesu ajiokoe. Yaani katika kipindi kile ambapo Yesu amekamatwa na Yuda baada ya kuanza kushuhudia namna ambavyo Yesu anaendelea kupitishwa, namna ambavyo matukio yanaenda, akaanza kumlazimisha, anajaribu kumlazimisha Yesu ajiokoe, lakini haikuwa hivyo. Jambo la pili, alihisi anamsaidia Yesu. Yuda alihisi anataka kumfanya Yesu awe famous, labda amfanye Yesu awe maarufu. Nadhani hilo ndilo neno zuri la kusema. Kuna kipindi fulani hapo nyuma Yesu alikuwa amesifiwa na umati wa watu, na watu wanatamani kumfanya Yesu awe mfalme, lakini Yesu akazima hiyo kitu na akapotea, akaondoka, wakashindwa kumfanya Yesu kuwa mfalme. Kwa hiyo Yuda akidhani kwamba huu ni wakati mzuri ambapo anaweza akamfanya Yesu akawaepuka hawa watu au akaonyesha muujiza mkubwa na kuonyesha uwezo wake kiasi kwamba kuweza kuwafanya hawa watu waone kabisa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya vitu kama vya huyu Bwana aliyefanya kwa miujiza hii mikubwa, namna ambavyo alivyokimbia silaha, alivyokimbia mkono wa sheria, namna ambavyo amesimama kuonyesha umaarufu wake katika kupambana na maaskari na watu mbalimbali ambao wangeweza kumkamata. Yuda alizani anamsaidia Yesu, kumbe alikuwa anajidanganya, alikuwa amechelewa. Na jambo la ajabu ni kwamba Yuda alidhani ya kwamba Yesu akishapitia katika vipindi hivyo, kwa sababu akishaonyesha umaarufu watu wengi watamkubali na watataka kumfanya kuwa mtu mkubwa au mfalme au mtu mwenye cheo cha juu, na kutokana na hivyo basi Yuda angepandishwa cheo, angeongezwa nafasi katika wanafunzi wake na angeonekana amefanya kitu kikubwa na ya kwamba Yesu atanishukuru baadaye. Kumbe alikuwa haelewi kile alichokuwa anakifanya. Jambo la tatu, alijaribu kumlazimisha Yesu awe mfalme. Yuda alikuwa akijaribu mara kwa mara tena na tena kumfanya Yesu awe mfalme, lakini Yesu hakuweza kukubaliana na Yuda kwa sababu Yuda alikuwa haelewi nini ambacho Yesu amekuja kukifanya. Baada ya kuona Yesu anaanza kuteswa, Yesu anaanza kupigwa na Yesu hafanyi chochote kujiokoa, akaanza kujaribu kuwashawishi ya kwamba, akaanza kuwashawishi wale maaskari, wale waandishi, wale waliokuwa na uongozi ya kwamba Yesu alikuwa hana hatia, Yesu alikuwa hana hatia. Na inaelezwa vizuri kabisa katika kitabu cha Mathayo 27 hapa fungu la 4 imeandikwa, wakasema basi haya yatupasa sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande. Natamani nianzie hapa fungu la 3. Imeandikwa, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, yani Yesu amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Sasa kabla hajarudisha hivi vipande vya pesa, Alianza kueleza ya kwamba huyu bwana hana hatia, tafadhali naombeni mumwachie, tafadhali mumwachie. Lakini hawa viongozi hawakuguswa na maombi ya Yuda. Hawakuguswa na kile ambacho Yuda alikuwa anakifanya. Ndipo Yuda akakasirika, akajawa na hatia, akavitupa vile vipande 30 vya pesa. Hawa viongozi walikuwa wameazimia kumuua huyo Yesu. Yuda alimtaka Yesu, lakini pia aliutaka ulimwengu. Kwa hiyo siku nyingi hizo zilizopita, Yesu alikuwa kila siku anajaribu kumbadilisha Yuda ili aweze kubadilika, kwa sababu moyoni mwake Yuda alikuwa anataka ulimwengu, lakini pia alikuwa anamtaka Yesu. Ndivyo ambavyo watu wengi tulivyo. Tunajaribu kumweka Yesu upande na tunautafuta ulimwengu upande. Mchana tunafanya hiki, usiku tunafanya hiki. Yaani tumemgawanya Mungu na ulimwengu nusu nusu. Na wakati mwingine ulimwengu umemzidi hata Mungu. Ndivyo ambavyo tutagundua tumechelewa wakati ambapo tutakuwa tumempoteza Yesu kabisa, kwa sababu tulidhani ya kwamba tunaweza tukawa vuguvugu, lakini pia tukawa moto. Yaani tukawa baridi, lakini pia tukawa moto. Kumbe jambo kama hilo haliwezekani kabisa. Jambo la mwisho, alikuwa amepewa rehema nyingi, lakini zote alikuwa amezipoteza. Yesu katika kipindi cha Yuda alikuwa amejaribu kumrudisha mara nyingi. Yuda kila mara alikuwa anajaribu kupotea. Kila mara alikuwa anajaribu kufanya mambo ambayo yalikuwa yanampoteza mbali kabisa na Yesu. Lakini Yesu alikuwa ni mwenye rehema kwa Yuda kila siku, akitamani Yuda arudi, Yuda atubu, Yuda abadilike, lakini Yuda hakuweza kubadilika. Ndivyo ambavyo maisha yetu yalivyo. Kila siku tunapewa rehema, lakini tunazipuuzia. Ipo siku ambapo tutakuwa tumechelewa. Hakika upinzani huu ambao Yuda alikuwa nao baina ya Roho wa Mungu, baina ya Yesu, baina ya Mungu na ulimwengu ukamshinda kiasi kwamba chanzo cha uzima kinachosababisha uzima milele kikatengana naye, naye akapotea moja kwa moja. Alitegemea hekima yake mwenyewe kwamba ingeweza kumwokoa. Alitegemea mawazo yake ya kibinadamu ambayo alikuwa anawaza juu ya Yesu, ya kwamba Yesu angeweza kujiokoa. Yalibadilika. Hakujua kama wakati wake ulikuwa umepotea. Sasa mtu mwingine hapa ambaye natamani tumwangalie ni Petro. Petro na Yohana walimfuata Yesu kwa mbalimbali, lakini wakafika point ambapo Yesu ilibidi aingizwe kwa kuhani mkuu, na huko aende akateswe, akafanyiwe dhihaka na kunyanyaswa sana. Kutokana na uhusiano ambao Yohana alikuwa nao na huyu kuhani mkuu, aliruhusiwa kirahisi tu kuingia, lakini Petro alizuiwa. Kwa hiyo ili Petro aingie, ilibidi Yohana amchukue Petro waende mpaka kwa mlinzi wa pale waingie pamoja. Walipofika kwa huyo mlinzi ambaye alikuwa ni msichana, alitoa swali mojawapo kwa Petro kwamba wewe pia si mmoja wa wanafunzi wa mtu huyu, sivyo? Petro akakana kabisa. Lakini hili swali lilikuwa ni kubwa sana, ambalo moja kwanza linatuambia ya kwamba Yohana hakukana. Kwa sababu kama walikuwa na Yohana, maana yake Yohana alidhihirisha imani yake kwa yule mtu na kumfahamu yule mtu ambaye ni Yesu, na kwa Petro ilikuwa tofauti. Na jambo la pili, hili lilimpa Petro nafasi kabisa ya kuthibitisha uhusiano wake na Yesu. Cha kusikitisha, Petro alikana kabisa ya kwamba hamjui mtu huyu. Hili kwa kweli lazima lilimshtua Yohana ya kwamba inawezekaneje Petro umkane Yesu namna hiyo.
Lakini aibu ilimshika sana Petro. Na baadaye Petro akatoka hapo akajiunga na watumishi mbalimbali pale ambao walikuwa wakiota moto, akidhani ya kwamba amekimbia au amejitenga. Ndipo mmoja wao akamwambia, hata wewe ulikuwepo katika msafara ule. Petro pia akakana ya kwamba mimi simjui mtu huyu, sijui unaongelea nini. Akaondoka tena hapo, akaenda sehemu nyingine, akakutana na jamaa wa Malko. Malko, na kukumbusha, ni yule ambaye mtumishi alikatwa sikio na Petro huyu huyu. Alipofika hapo kwa jamaa wa Malko, mmoja wao, huyo jamaa wa Malko, mmoja wa hao jamaa wengine wa Malko, akamuuliza, sikukuona bustanini pamoja na yeye wewe? Petro pia akakana. Baada ya hapa jogoo akawika, na alipowika Yesu akamtazama Petro. Macho yakagongana, macho ya Petro na ya Yesu yakagongana. Ndipo Petro akatambua udhaifu wake. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo najifunza. Jambo la kwanza kubwa ni kwamba unapokuwa mfuasi wa Yesu utatambulika. Haijalishi utaenda wapi, lakini watu watakufahamu wewe ulivyo. Utaonekana tofauti. Na hata kama utajaribu kumkana Yesu, bado utasutwa tu na ukweli, na nafsi yako itakuonyesha kwamba kile unachokifanya ni kosa kubwa. Jambo la pili ni kwamba unabii lazima utimie. Kama hatutabadilisha matendo yetu, hatutabadilisha ule uovu wetu tulionao, lazima unabii utatimia katika maisha yetu. Jambo la tatu, tunaweza tuka declare au tukasema kwa mdomo ya kwamba tunampenda Yesu, tunampenda Yesu, tunampenda Yesu, lakini moyoni mwetu hatumpendi, au moyoni mwetu tuna udhaifu mkubwa ambao tunafanya huo upendo wetu kwa Yesu uwe ni upendo wa kinafiki, na huu ndio unaoonekana katika maisha ya Petro. Petro alisema, mimi niko tayari kwenda na wewe hata katika gereza, Bwana wangu. Lakini Yesu akamwambia, hata pale ambapo jogoo atawika baada ya wewe kunikana mara tatu. Lakini mwisho kabisa, ninapenda majuto ya Petro kwa sababu yanaubadilisha kabisa mtazamo wa maisha yake. Petro anabadilika kabisa namna ambavyo alikuwa anafikiria, na kwa hakika anaona udhaifu wake na kuamua kufanya toba ya kweli. Anaamua kuanza upya. Kuna nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ambayo imeandikwa, katika ule uso mpole alijiona huruma na huzuni na si hasira. Huyu Yesu huyu alijisikia kutokuwa tayari kupokea neema wakati huo. Petro alikimbia. Alitoka nje na kulia kwa uchungu. Kuna nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ambayo imeandikwa, katika ule uso mpole wa nani? Wa Yesu. Aliona huruma na huzuni na si hasira. Alijisikia kutokuwa tayari kupokea neema wakati huo. Petro alikimbia. Alitoka nje na kulia kwa uchungu, akitubu kwa kumkana Bwana na rafiki yake. Jibu la Yesu kwa Petro wakati huo linatuambia mengi kuhusu jinsi anavyotutazama katikati ya kushindwa kwetu. Yesu anatutazama kwa huruma. Mwisho kabisa, kama utasahau yote niliyoyasema, shika haya. Moja, hata wakati wa shutuma za uongo, unyanyasaji wa kikatili na hukumu isiyo na haki zikimkabili, Yesu alibaki akiwa kimya na imara, akijisalimisha kikamilifu kwa mpango wa Mungu na kutoa maisha yake kwa ajili ya ulimwengu uliomkataa kikatili. Katika kukana kwa Petro kwa uchungu, hilo ni jambo la pili, na mtazamo wa huruma wa Yesu, tunauona ukweli wa kina kwamba hata katika makosa yetu makubwa, neema ya Mungu inatupokea Si kwa hasira, bali kwa mwaliko mwema wa toba na urejesho. Mwisho kabisa, simulizi ya kusikitisha ya Yuda inaonyesha hatari ya kushikamana na ajenda yetu wenyewe badala ya kujisalimisha kikamilifu kwa hekima na ratiba ya Yesu. Lakini pia linatukumbusha kwamba uzima wa milele unakuwa wetu tunapomwamini Kristo kikamilifu na kujisalimisha kikamilifu kwake. Mungu atusaidie maisha yetu yawe tofauti na ya Yuda, bali tuwe kama Petro, tubadilike, tutubu na tuanze upya. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tumejifunza kisa chako cha kustaajabisha na cha kuhuzunisha sana, kwa namna ambavyo ulijitoa kwa ajili yetu, namna ambavyo tulikukataa na kukuchoma na kukufanyia ukatili mkubwa kiasi hicho. Tusaidie tuanze upya, tuwe na toba ya kweli na tuanze maisha mapya pamoja nawe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki, na ikiwa video hizi zinakubariki, kumbuka kusubscribe, lakini pia kushare na watu wengine ili waweze kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Asante.